Spotlight.
Siku ya jana Harmonize alifanya press conference na waandishi wa habari. Alikuwa na jambo lake pale ambapo alikuwa analizindua, ni kampuni ya kubeti ile pale, na aliulizwa swali na waandishi kwa sababu imekuwa muda mrefu kidogo Harmonize kukutana na wanahabari, amekuwa na shughuli nyingi, mitikasi kibao. Kwa hiyo kwa nafasi ile pale ya ile press conference, mashabiki wangepaswa pia kufahamu nini hasa ambacho kilikuwa kikiendelea baina yake na Baba Levo. So Harmonize aliulizwa, kulikuwa kuna story za yeye kumpiga Baba Levo baada ya kukutana kasino, na walikuwa wakigombania kiasi fulani hivi cha pesa, na ikawa story kubwa. Baba Levo akatuonyesha namna ambavyo alienda Moi akaekewa POP la kwenye shingo lile lile kwa ajili ya kunyoosha shingo yake na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize yeye mwenyewe anaonekana kushangazwa na hizi story za kudaiwa amempiga B Levo ba, namzungumzia Baba Levo hapa. So Harmonize anasema yeye haelewi ni kwa nini amehusishwa na story hiyo hapo, na hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimemshangaza sana kwa upande wake, na amesema kwamba hakukutokea kitu kama hiko. So Baba Levo sio alizitengeneza hizi story, sio alizitoa wapi na vitu vingine kama hivyo, lakini hiki ndicho ambacho amekifunguka CEO wa Konde Gang na Konde Music Worldwide kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Baba Levo.
Baba Levo is my friend. Wewe hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh? Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja hivi mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi Sensema, kama hakutegemea, no unaona kama ameongea pale kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that. Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya basi kikiwa kinawika basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako lakini kina faida kwa watu wengine.
Spotlight.